Chunga ng'ombe mpaka uolewe, maana ya kuwa wewe ukienda kusoma utabeba mimba, nitakula sala. Akamruhusu mmoja naye wa kiume aende akasome sekondari, wa kiume akaenda kwenye masomo kidato cha kwanza akafaulu, kidato cha pili nacho kafaulu, cha tatu na cha nne dogo kahitimu, mwisho aende mbele sasa vyuo vya kulipia. Mzee kajitoa kumsomesha, mwisho kila akituma hela kaambiwa imeisha. Baba niongeze tena, zimeisha. Kumbe kijana huyu leo inahesabu lakini kumbe kijana huyu kapata mchumba, hela za mzee anazitafuna, akawa mvuta bange, mkabaji, dogo kapoteza ramani kwenye masomo. Mzee kasikia mwanao kampa mimba mtu, naye kakimbia hajulikani. Mzee alilia akasema, mara mia ungesoma binti yangu, ona hasara hizi nimekula, mtoto kakimbia hata hajulikani, kabaki anasema Mungu ni rehemu, mwana wa Daudi ni rehemu. Mzee anasema nimejifunza kuanzia leo sitabagua na kushauri ndugu yangu, sibague jinsia, somesha wanao taifa la kesho. Biblia inasema mshike huyo elimu, usimuache aende zake. La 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 la. Mama mmoja yeye alifiwa na mume wake katika nyumba kubwa ya kifahari. Watoto wake wote wakasema tunauza tugawane mali za urithi. Shida nini wanangu, mgawane, mimi mama yenu ingali niko hai. Wakasema wewe mzee jishikilie, kwa nini mpaka